Vipi mtazamaji wa Bona TV, tuko na Bongo Zozo, mhamasishaji bora katika msimu wa tuzo za TFF ambazo zimeweza kupita 2020 2021. Hivi Bongo Zozo, majina yako kamili yale halisi ni nani?
Nick Reynolds.
Okay. Unaweza ukatujuza tukio ambalo lilikuwa linaendelea hapa Mariam Tower, lengo hasa lilikuwa ni kitu gani?
Hapa Properties. Yeah, nimekuja Properties International kwa sababu wao wameomba kutoa mchango kwenye kombe langu la mpira Pemba.
Kombe la mpira ambalo wewe unaloanzisha ambalo linajulikana kama Pemba.
Inajulikana kama jina la Bongo Zozo Cup, ndio tunaanzisha Pemba. Pale tunatafuta mshindi wa kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo tunachofanya, tuna timu zote za wachezaji chini ya miaka 22 ndio wanaalikwa kucheza kila jimbo. Tutafute mshindi wa jimbo kwanza, then kuna jimbo 18, basi tutawachezesha wale mpaka wafiki finali pale Gombani. Yeah.
Umelipeleka Pemba, pengine tutegemee kuna timu kutoka bara zitatoka, kwa sababu kuna vijana pia naona wanaweza kucheza soka vizuri huko bara.
Sasa mara nyingi sana watu wanakazana sana na bara, hata kwa Zanzibar wanakazana Unguja. Mimi napenda sana kukazana na Pemba tu, kwa sababu mara nyingine Pemba watu wanaisahau, sijui wakati mpira ni kila kitu pale Pemba, yani watu wanacheza sana, na ukiwa na mechi pale watu wanakuja wengi, watazamaji wanakuja wengi, wapiga ngoma wanakuja wengi. Nishafanya Pandani pale Wete mwezi wa kwanza, nikasema hii raha naoleta hapa lazima nifanye kwa kisiwa kizima ya Pemba.
Kwa hiyo haujabagua, kuna timu ambazo zitatoka kutoka bara, na kama zipo pengine idadi itakuwaje?
Kutoka bara hapana. Hivi kama unataka kucheza kwenye Bongo Zozo Cup safari hii ni Pemba. Naona sema nilitenga hela, budget ni shilingi milioni 16 kuchezesha michezo, then kuna milioni 10 ya zawadi. Nilitenga mimi hela, lakini sema kampuni zinaanza kuingia kutoa mchango, na Properties International nashukuru sana, wametoa shilingi milioni 4. Kuna kampuni nyingine zimekuja na zawadi, maji. Kuna kampuni zinagombana kabisa kutuletea maji na inapendeza. Kwa mfano kama hela zinazoingia zinafika zinakamilisha hiyo milioni 27 niliyoweka mimi, basi ina maana hiyo milioni 27 naweza kuongeza msimu ujao, kuongeza kombe iwe Zanzibar nzima, unaona. Then naita kampuni tena wakifadhili ya kutosha, naweza kuingia hadi bara, inaweza kuwa ya Tanzania nzima, itapendeza. Like, tunaenda hatua kwa hatua, tunaanza Pemba kwanza, kwa sababu Pemba kwanza ni kisiwa kidogo zaidi na yani nikianza Tanzania bara, yani hela itaniishia kabisa. Kwa ngoja nianze taratibu, nijifunze kutokana na makosa, then tuendelee. Na vile vile mimi naishi Pemba sasa hivi, na Pemba napenda pia. Kwa nini sianzishe hamasa ya mpira pale napoishi napopenda?
Bongo Zozo Cup rasmi lini?
Tarehe 1 mwezi wa 12 ndio tumepanga, lakini unajua hapa Tanzania ni ngumu sana kutaja sababu tunasubiri ruksa kutoka ZFF. Kuna vitu tunasubiri, yani tunaongea na kamati kwanza. Lakini tunategemea tarehe 1 mwezi wa 12 tunaanza jimbo la mkoani. Tutafute mshindi wa jimbo la mkoani pale Pemba kwanza, and then tutaendelea jimbo nyingine.
Fikiria kuhusiana na kualika media. Bona TV tunatangaza mpira, pengine labda hujashawishika pengine kwenda katika media mbalimbali ili jambo lako liweze kwenda mbali kabisa.
Wazo zuri sana. Kwanza tuna mechi 270, unaona hizi mechi za chini chini ambazo yani hujafikia hata kwenye nusu finali nini nini, huja kwenye bado nitaenda na media yangu, lakini nitakuwa narusha kidogo sana zile mechi za kwanza kwanza mpaka upate finali ya kutafuta mshindi kwenye jimbo. Tunavyoendelea, tunavyokuwa na washindi kila jimbo, then tunachezesha mpaka mshindi wa kisiwa cha Pemba. Basi lazima media ziwepo sana na zitapenda sana kuja. Hata mgeni rasmi ameshajitokeza, aliomba kabisa kuja, sio kwamba mimi nilimapproach coach Kim Poulsen tunivyo Madagascar, naye akaomba kabisa, naomba nije nikusaidia, kazi yangu inatakiwa nisaidie mpira Mpira hapa grassroots chandim sijui cha changa hivi, naomba niwepo na mimi na vile vile wawakilishi. Kuna mwakilishi Suleiman wa Ziwani Pemba, ndio mgeni wangu alinikaribisha baraza ya wawakilishi, naye ni mgeni rasmi. Naona ataita na marafiki zake. Nilivyoenda baraza ya wawakilishi nikakutana na wawakilishi wengi, wote wananipenda, wote watakuja kwa sababu wanaona kabisa kwamba mimi nainua kisiwa cha Pemba, vipaji vya mpira kisiwa cha Pemba, unaona. Kwa hiyo watakuja watu wengi, media nyingi, itakuwa sherehe kubwa.
Shukran sana, asante sana kwa wakati wako, shukran sana.